United wanakabiliwa na mchakato mzima wa kupata goalkeeper. Andre Onana ni majeruhi, lakini ilikuwa inaonekana Andre Onana hatoshi. Sasa hawa ni magolikipa kadhaa ambao wanapewa nafasi kubwa ya kujiunga na Manchester United. Goalkeeper wa Botafogo ya nchini Brazil, John Victor, ambaye inakadiriwa thamani yake ni pauni milioni 10. Inaelezwa ni goalkeeper ambaye Manchester wanamwangazia kwa ukaribu na huenda akasajiliwa hivi karibuni, kwani tayari klabu yake ya Botafogo wameanza kuangalia goalkeeper mwingine na wanamwangalia Matthew Mendes kama mrithi sahihi wa John Victor ambaye huenda akajiunga na Manchester kama mambo yatakwenda vizuri. Lakini mbali na goalkeeper huyu aliyefanya vizuri kwenye michuano ya kombe la dunia la vilabu, yuko bwana mdogo Senne Lammens. Huyu ni Mbelgiji mwenye miaka 21 akitoka kwenye klabu ya Royal Antwerp. Ana urefu wa futi 6.6. Anasifiwa kuwa ni moja kati ya magolikipa bora wa kizazi hiki kutoka barani Ulaya, na wengi wakimfananisha na goalkeeper wa Real Madrid Thibaut Courtois. Huyu ni goalkeeper mwingine ambaye anatajwa kwamba huenda akajiunga na Manchester kutokana na ubora wake, na huyu tetesi yake imekuwa ikizungumzwa tangu kabla ya dirisha kubwa kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo thamani yake inatajwa kwamba ni ndogo, thamani yake si kubwa sana, ambayo Manchester wanaweza wakaafodi, na anapatikana kwa kiasi cha pauni milioni 9 kutoka pale nchini Ubelgiji. Huyu ni goalkeeper mwingine ambaye amezungumzwa zaidi na vyanzo vingi vya habari kwamba Manchester wanamwangazia. Lakini hata hivyo, ukimwacha katika orodha hii goalkeeper huyu wa Kibelgiji, yupo goalkeeper ambaye tetesi yake imezungumzwa zaidi. Huyu ni Emiliano Martinez kutoka Aston Villa, ambaye yeye amekuwa akizungumzwa mara nyingi na mara kadhaa imeelezwa kumekuwa na mazungumzo kati ya Manchester na kambi yake. Thamani yake inapatikana sokoni ni pauni milioni 30 mpaka 40. Ni chaguo sahihi ambalo linaonekana kama ni mbadala wa Onana, japo takwimu zingine zinaonyesha kwamba huenda Onana ni bora zaidi kuliko Emiliano Martinez. Martinez amekuwa na nyakati nzuri pale ambapo kuna matukio makubwa zaidi, lakini wanasema kitakwimu huenda akawa analingana na Onana. Huyu ni goalkeeper mzoefu pia kwenye ligi kuu ya pale nchini England. Ni goalkeeper mwingine ambaye anatajwa huenda akajiunga na Manchester akitokea Villa, ambako Villa pia wanataka kumuuza ili kuweka vitabu vyao katika wigo mzuri, kwa sababu PSR pia Villa inawahusu. Lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka Football Italia, Manchester wako tayari kuwasilisha ofa yenye thamani ya pauni milioni 34, euro milioni 40 kwa kipa wa Atalanta Marco Casanecchi. Huyu ni goalkeeper mwingine ambaye taarifa yake imekuwa inaripotiwa sana. Casanecchi anapatikana kwa euro milioni 40, pauni milioni 34, na inaelezwa kwa mujibu wa taarifa kutoka Italia kwamba Manchester inataka kuwasilisha ofa kwenda Atalanta kumpata goalkeeper huyu, japo Atalanta wenyewe wanahitaji kiasi cha euro milioni 50 ambayo ni sawa sana pauni milioni 43 kwa mchezaji huyu ambaye alikuwa na wakati mzuri season iliyopita, lakini itazingatia hizo ni bonus pamoja na kufanya vizuri ili kuweza kufikia fedha hiyo ambayo klabu ya Atalanta wanaitaka. Kwa hiyo ni golikipa mwingine ambaye anapewa nafasi ya kuweza kuja kuziba pengo la Andre Onana. Lakini mbali na golikipa huyu kutoka nchini Italia kwenye klabu ya Atalanta, klabu ya Lille wanaripoti kuweka kiasi cha pauni milioni 30, haya sawa sana karibu euro milioni 40 kwa golikipa wake namba 1 Lucas Chevalier ambaye anawaniwa na vilabu vingi ikiwemo Manchester United. Lucas Chevalier tangu msimu huu na hapo ulipokuwa unaisha alikuwa anazungumzwa kwamba Manchester inamwangazia na Barca pia walikuwa wanamwangazia kabla ya kusajili golikipa mwingine, lakini inatajwa pia Manchester City ni klabu nyingine ambayo inamwangazia kwa ukaribu Lucas Chevalier kutoka kwenye klabu ya Lille pale nchini Ufaransa, ambapo euro milioni 40 itakuwa inamruhusu kuondoka kwenye klabu hiyo ambayo inakaribiwa kuwa ni sawa na pauni milioni 35 hivi kuweza kumpata golikipa huyu kijana raia wa Ufaransa na ambaye alikuwa na season bora kabisa akiwa na klabu ya Lille. Na wao Lille wameweka kiasi cha pauni cha euro milioni 40 kama release clause yake ya kuweza kumruhusu kuondoka. So huyu ni goalkeeper mwingine ambaye pia anatajwa kwamba Manchester wanaweza kumwangazia. Changamoto ya fedha inawafanya kuelezwa kwamba Radek Vitek, goalkeeper kutoka Jamhuri ya Cheki, huyu ni goalkeeper ambaye alikuwa nje kwa mkopo kwenye klabu ya FC Blau kule Australia.
kwenye ile Australian Bundesliga, amerejea na amejiunga na klabu pale Carrington. Kwa Radek Vitek ni goalkeeper mwingine ambaye inatajwa huenda akapewa nafasi ya kuanza kuwa goalkeeper namba moja kutokana na kwamba alikuwa na season bora katika mkopo wake kule kwenye Australian Bundesliga, na hii ni sababu ambayo inasema kwamba Manchester wanaweza wakampa nafasi ya kuwa goalkeeper namba moja. Hawatakuwa na fedha nyingi ya kwenda kuspend sokoni, na kama ambavyo tunaona soko limekuwa gumu na klabu imekuwa haina fedha. Kwa hiyo Radek Vitek, goalkeeper ambaye amepata nafasi ya kukua Manchester akitoka nje kwa mkopo, huenda akapata nafasi ya kuwa goalkeeper namba moja kuelekea season ijayo. Ni kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo mbalimbali kwamba atapewa nafasi, lakini tusisahau bado yuko Altay Bayindir ambaye yeye hajapata klabu mpaka sasa. Ilikuwa inaelezwa huenda akaenda Fenerbahce, lakini bado yupo. Kwa hao ni magolikipa ambao huenda wakapata nafasi wakati huu ambako Onana atakuwa akiendelea kuuguza majeruhi yake, majeraha yake, na huenda Onana akarejea golini pale ambapo season itakuwa imeanza kama atakuwa amepona, kwa sababu hii pre-season inaonekana Onana atakuwa nje kutokana na kwamba ni wiki 6, huenda mpaka ikaenda 8, na inategemea na recover yake itakuwaje. Subscribe, like, share na comment kupitia hapa hapa Local Content. Ciao.